Mchezo wenu dhidi ya Yanga Africans umemalizika, mmepata sare ya bao 2-2.
Ndio.
Umepokeaje matokeo haya?
Hakuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo na kucheza salama na kumaliza salama, japokuwa haikuwa mipango yetu kupata matokeo haya, ilikuwa matumaini yetu ni ushindi, lakini tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, wachezaji wazoefu na kwa kweli walikuwa na fitness kubwa, ndio kilicho tupoteza kuna wakati kama mliangalia, lakini tukarudi tena tukajipanga, tukasawazisha goli, tukasawazisha tena goli la pili.
Mwalimu alitumia ile ya pattern ambayo mlikuwa mnawabana sana Yanga.
Ndio.
Pale ambapo alipoingizwa Moloko, lakini pia Farid Mussa kama mliachia kidogo.
Kweli kwa sababu ni wachezaji ambao wana experience alafu wana speed, na kama Farid kumwangalia Farid Mussa ni mchezaji ambaye anakuja ndani kila wakati, kila wakati anataka mpira. Kwa hiyo ilikuwa ametuzidi katika eneo la katikati, na sisi tukafanya sababu kama mliona kuongeza nguvu pale katikati, ndio maana tukafanikiwa pia kupata goli la pili.
Bacca anaambiwa wewe ndio defender bora kwa sasa katika ligi kuu Zanzibar. Kwa namna umecheza na Yanga, miongoni mwa timu kubwa kule bara, kama utakuja kucheza katika ligi ya Tanzania, unadhani kuna ugumu wowote ambao unaweza kukusumbua?
Hakuna ugumu kwa sababu mpira hata huku Zanzibar inakuwa unaleta ugumu kutokana na kujuana, lakini kwa kule inakuwa kidogo kuna uzoefu, kuna vitu vingi unavipata, mapumziko tofauti na huku kwetu kidogo inakuwa maandalizi ya kikempu labda au timu inakuwa ni madogo, tofauti na unapokuwa kule unapata vitu vingi. Kuna watu ambao wanakujenga saikolojia, kuna watu ambao wanakujenga kwa ajili ya kuweza kujiongeza wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa unapata uzoefu mkubwa na utulivu wa kucheza mpira.
Muda mwingi mlionekana kumzuia Feisal Salum Abdallah, lakini mara ya mwisho akaweza kufunga goli. Shida ilikuwa wapi mpaka akaweza kufunga lile goli?
Shida Fei ilikuwa namba 10 yake ilikuwa anashuka sana, tofauti na tunavyomzoea labda akicheza na timu nyingine kama Mtibwa au Namungo anakuwa anakuwa juu total, lakini alikuwa anashuka nyuma midfield zetu ambapo walikuwa hawamuoni na sisi hatuwezi kuteremka kwa sababu kulikuwa na watu wawili hapa tumekaa nao kama masenta beki. Kwa hiyo hicho ilikuwa kinatupa ugumu, lakini muda mdogo kocha aliona hilo jambo akafanya sababu na kutuambia sisi kwamba Fei anaposhuka tujaribu labda kufanya ma communication.
Tulijaribu kuwazuia mastriker wa Yanga, lakini baadaye Yanga kugundua kwamba ukifanya counter attack mtaweza magoli kimbia. Ilikuwa mbinu ambayo mlikuwa mnafahamu kutoka kwa Yanga?
Hii ni mbinu ya timu yote kwa sababu counter attack maanake tukipoteza sisi mbele kwao, ina maana hapo kama tao ni rahisi sana kuja kutushambulia na kupata matokeo, kwa sababu ni counter attack, ni kitu cha kushtukizia. Ina maana kwa tumeenda kushambulia, ina maana kwa hatupo vizuri katika ulinzi, wachezaji wetu watu wapo juu, inakuwa ni kitu cha kushtukizia. Ndio maana inakuwa lolote linaweza kutokea hususa katika kupata matokeo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili Hao ni kamnyoshe.
kili. Panda juu. Wewe, wewe.